Kwa sababu hizi tuzo zimekuja sasa hivi ndio maana nimeweza kushinda na namshukuru Mungu kwenye hilo. Na pia tuamini sana kwenye wakati, wakati ndio unaoongea. Siwezi kusema mwaka jana, mwaka juzi hiyo zingekuwepo, no, hazikuwepo ndio maana sipo. Lakini kwa sababu sasa hivi zipo ndio maana nimewepo, ile kabisa namshukuru Mungu kwenye hilo.
Sahihi.
Yeah.
DJs kazi yao huwa ni moja mara nyingi zaidi, kupiga tu mziki watu wakabeg nao na kuenda nao.
Yeah. Yeah.
Mpaka umekuwa DJ bora, it means kuna extra minds ambapo wewe ni tofauti na DJs wengine.
Ni kweli.
Na ni kitu gani ambacho unajivunia kwenye hilo?
Actually kiukweli kabisa ninachojivunia kwa sasa hivi ni kuwa DJ ambaye kwanza kabisa ni DJ mwenye ushawishi. Ni DJ ambaye nathamini kile kitu nachokitoa kwa watu. Mimi hapa kwenye show zangu ni 100% vibe no matter what. Yaani nasemaje? Popote napokuwepo mimi ndo vibe lilipo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimeaminisha watu wangu wote kwamba wakija kwa Ally B lazima party liliwepo. Na hii pia ningewasa sana ma DJ wenzangu, ukiheshimu mtu anayekupa kazi na ukadeliver kazi yake kwa wakati, na kudeliver kazi ni kufanya kazi yenye kiwango kulingana na pesa uliopewa, ikiwezekana izidi. Hii itakufanya brand yako iwe kubwa na iwe sustainable ya muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa una deliver kwenye kazi unazopewa. Tuache ubisho kazini, tupende kazi na tujitume big time.
Wakati ukiwa juu pale unapanda ulimtaja Majizo. Toka tufahamu karibu yako na Majizo uko vipi sasa?
Majei, mimi hapa wakati naanza UDJ mimi nimeanzia hapa Dar es Salaam. Nilivyokuja nilianza kufanya kazi Maisha Club na Majei alikuwa bosi wangu. Actually mimi nilikuwa ni kijana ambaye najifanya najua sana, mjuaji sana. Yaani DJ mkali ndio, lakini nilikuwa sipati vimeo kwa sababu tabia zangu hazikuwa zinaridhisha wale watu ambao wanatoa vimeo. Mabosi zangu nilikuwa nawajibu vibaya. I was rude actually. Walinikalisha chini hapo wakaniambia maisha yako 1 2 3 4 5. Ukitaka kutoboa kuna 1 2 3 4 5. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Majei ameplay part kubwa sana sana ya kunibadilisha mimi mpaka kufika hapa nilipofika sasa.